Studio ya Radio Maisha. Karibuni sana. Naam, jina?
Cecil Okumu. Jina lile la kubandikwa ni mhubiri wa kandanda.
Mhubiri wa kandanda. Ehe.
Maswala ya soka na yamanya sana.
Unayajua Pengine utuonjeshe?
Nitakuonjesha.
Haya.
Aya.
Bao lifungwe haraka kwa sababu wachezaji wako ni hodari.
Naam.
Lakini na wasifunge Chelsea. Chelsea huwa haifungwi. Lakini chagua utakavyochagua hata kama ni Chelsea.
Naam.
Lakini utusaidie jamani, uzuie aibu.
Msipigwe mengi.
Haya.
Haya. Ndani ya redio zaidi ya redio, Radio Maisha wanasema tuko mbele pamoja. Mie mhubiri wa kandanda Cecil Okumu. Vile ninavyokuahidi sitachoka, sitafoka, sitakuchezea poka. Mwisho wa siku ni injili ya soka utaokoka. Bas, mechi baina ya mwana Manchester United akizipiga dhidi ya mwana Chelsea, uga ukiwa ni wa Old Trafford, unaweza beba mashabiki takriban 73,000 wakiwa wamekalia na kutulia tuli kwenye viti zao. Bas, kwa haraka nitakupa vikosi vya timu zote mbili. Kocha Ruben Amorim ameamua kukianzisha kikosi chake akitumia mfumo wa 3-4-3. Atamwanzisha mlinda lango Senne Lammens akishirikiana na Leny Ndindi Yoro, Matthijs de Ligt na Noussair Mazraoui. Kiungo cha kati yupo Bryan Mbeumo, atakuwa anasaidiana na Matheus Cunha. Wale wakabaji yupo Bruno Miguel Borges Fernandes, Manuel Ugarte, Patrick Dorgu na Amad Diallo Traore. Mshambulizi wa moja kwa moja atakuwa ni Benjamin Sesko. Chelsea basi amesafiri vipi na kikosi chake Enzo Maresca? Chini ya ndakaka yupo Robert Sanchez, atakuwa anasaidiana na Trevor Chalobah, Tosin Adarabioyo, Levi Colwill pamoja na Marc Cucurella. Kiungo cha kati yupo Moises Caicedo, Enzo Fernandez na Cole Palmer. Safu ya ushambulizi yuko Estevao Willian pamoja na yule Joao Pedro, bila kumsahau Pedro Neto. Basi mwamuzi wa katikati ni Peter Bankes, atakuwa anasaidiana na Ant Stockwell, bila kumsaza nyuma Sam Volai. Basi ngarambi inaanza chini ya kiko chake mguu wa Fernandez kumtafuta Amad Diallo.
Naam.
Diallo kwake Manuel Ugarte. Ugarte anamuuliza Kobbie Mainoo, uko vipi? Mainoo anaangalia engineer Kobbie Mainoo, Bryan Mbeumo, Bryan Mbeumo anaangalia kwake Amad, Amad chenga ya kwanza, chenga ya mwili, chekecha, Amad kwake Bryan Mbeumo, Bryan! Dakika ya tatu msikilizaji. Raia huyu kutoka Kameruna mwite Bryan Mbeumo msikilizaji, aliachilia fataki kimo cha yule paka anayetambaa. United bao moja, Chelsea yai kubwa la jogoo.
Wewe ujue tu hautoki hapa kwa studio.
Wewe utatafuta njia ya kupitia.
Victor atakupatia onyo.
Wewe kwanza unazungumzia kwenye microphone ambayo ina ublue tayari bana.
Blue na ashapiga Chelsea
Wewe
Unapiga Chelsea
kwanza dakika ya 3.
unasema mikrofoni, unasema mikrofoni jeshi titao lake Na rangi moja ya samawati pale Anacho kabisa.
tena dakika ya 3. Bana. Lakini kipaji anacho. Unasemaje Mstaifu?
Nasema kwamba hongera sana mhubiri wa kandanda. Kwa kweli injili imetufikia na
Na nimependa lakabu yake hiyo.
hata mimi nimependa sana, nzuri sana.
Nzuri sana.
Na pia napenda jinsi umilisi wake wa wale wachezaji na pia uteuzi wa istilahi za kandanda.
Naam.
Kwa hivyo fataki, alafu pia pale uwiano wa maneno pale nasikia choka poka sijui nini pale pale.
Fataki.
Kwa hivyo unafikia shoka
Shoka. Naam.
amefanyia utafiti sana uchaguzi wako, hongera, na naona kwamba kweli nyota yako ya jaha bila shaka imeanza kung'aa, na hongera, na siku moja tutakusikiliza mubashara.
Naam. Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa pili, chuo cha Arizona.
Mwaka wa pili. Yule alikuwa mwaka wa kwanza, huyu mwaka wa pili.
Huu ni mwaka wa pili sasa, huu ni wa tatu.
Umeona mwaka wa pili? Mwaka wa pili pia utakuwa mkali sana. Wembe.
Huu wembe, huyu wembe kabisa.
Pengine salamu kwa mzazi ama yule anayekufadhili.
Ni wengi, wengi mno, lakini nitawataja tu watatu.
Wataje watatu. Naam.
Mama mzazi Monica Mchende, amefanya pakubwa, ametenda mengi.
Naam.
Pale nilipofika ni yeye tu.
Naam.
Alafu kuna Daniela Aoko.
Naam.
Kinda wetu yule yasoma pia.
Naam.
Pia yapania kuwa mwanahabari inshallah, akijalia Rabuka basi tutamuona hapa Radio Maisha.
Shukran. Haya, inshallah.